Salamu, mwambie nampenda yeye, pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye, pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Tatu penzi kidonda changu, sina changu nalia mwenyewe, ila mimi sikufahamu kosa gani mimi unikimbie, sinione nalia, moyoni naumia, maumivu ya moyo mama yananikondesha.
Na umwambie yendo wangu wa moyo, asa mbona nafanya nikonde, sina nguvu kwenye uchochoro, acha vibaka waniteke, mimi kwake nilideka, sikujua takuja ni
Maya, amka! Amka Maya, kuna nini? Maya, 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 amka. Maya, Maya, Maya.
Kwani kuna nini hapa? Nini?
Huyu hapa nimemwambia
Kuna nini hapa?
Maya, amefanyika nini Maya?
Lami.
Amefanyika nini Maya?
Tulia wewe.
Nimemwambia Lameck alioa akaanguka tayari.
Maya.
Tatizo haya.
Maya.
Angalieni sasa.
Nyinyi na wenyewe wakati wengine mnafahamu ficha siri. Mnasikia?
Mambo mengine ya kipuzi. Mambo huko ruporopoko, angalia mwenzenu fanya hali alivyo hapa.
Unaona sasa?
Mambo gani sasa?
Mtasababisha maafa sawa?
Wewe mwenzenu ameenda wapi?
Huu ni ujinga huu.
Mwanangu.
Ndio
Yaani mimi nakutafutia bibi mwanangu, alafu wewe unatoka kwa kitanda unalala chini. Wewe ni mtoto wa aina gani?
baba, kuna jambo ambalo sijakueleza.
Hanielezi.
Hapo nyuma nilikuwa na mpenzi ambaye nilikuwa tushapanga kwamba nitakuja kumwoa.
Mpenzi? Kwa hiyo mimi ina maana niliyekutafutia nikakuletea si mpenzi. Mpaka wewe umeenda kujitafutia wako.
Hapana, sina maana hiyo. Na ndio maana nimekubali wito wako na nimekuja hapa nikueleze kile ambacho kiko ndani ya nafsi yangu.
Ni kitu gani? Nataka nikijue hivi leo hivi. Lakini yule bibi haondoki.
Daddy, najua uko upande wa furaha yako, bali hauko upande wa furaha yangu. Ili familia kuijenga na kuwa na furaha, inabidi tuweke wazi na kuichagua furaha yangu kama mimi kama mwanao ili nifurahie familia.
Hiyo haiwezekani mwanangu. Hiyo haitawezekana kama mimi hapa ndo babako. Hiyo haiwezekani hiyo.
Sitaki kukosa heshima na sitaki kukuudhi babangu, lakini ninataka kukuambia kwamba nina mpenzi mwingine na ninampenda na siko tayari kubaki na ule mpenzi uliyeniachia.
Uongo mwanangu, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani kabisa. Huyu mtoto ni wa aina gani huyu? Yaani mimi nataka kuitwa babu, yeye analala chini kabisa. Kwani huyu si mwanaume ama nini?
Wengine itabidi mkabe bana. Tuende pole pole.
Na
Maya. Maya.
Ha, Lameck. Kwa nini unachukua uamuzi huo wa kuoa
Wewe wajomba,
Yeah.
wakati sisi tulikuwa tumeahidiana kuwa tutoana?
hapa madamu ishaanza kunini? Hapa naona kuna mpango wetu tena.
Hapa hakuna chetu tena.
Yaani sisi tumekuwa muda mrefu.
Ngoja Maya. Najua ni story ndefu sana kutoka pale nyumbani. Nilipofika tu nikakuta kuna mwanamke mwingine ameletwa. Nikajaribu kujitetea kadri ya uwezo wangu, lakini mzazi aling'ang'ana pale pale na kuniambia kwamba ni yule ndo alikuwa ameridhia. Kwa hiyo alichagua furaha yake badala ya kuniuliza mimi kama mwanawe na kuchagua mwanamke ambaye kwamba nilikuwa nimepanga kumwoa ambaye.
Yaani waniacha mpaka nakosana na babangu kwa ajili ya kuwa mimi sina msimamo. Ataniona ni kama yani ninapuuzia. Lameck, inaniuma sana. Haya yote napitia ni kwa ajili yako wewe. Unanipa mateso, shida ninapitia, ninakosana na babangu ni kwa ajili yako wewe. Yaani wanidhalilisha. Uliniona mimi sina maana mpaka unaenda kutafutiwa bibi huko. Ila tambua hili basi, mimi ninakupenda sana.
Wazazi wangu wameamua kunifanyia hivi? Mbona wameamua kuniozesha mwanamke ambaye kwamba mimi sijapanga kumwoa? Au hii ndio sababu ambayo kwamba imenitoa mimi kutoka mjini? Mimi namtaka Maya. Mimi naona bora nitamkataa huyu msichana. Mimi chaguo langu ni Maya tu.
Ameenda wapi huyu Mwangecho? Sasa hivi kwa hapa. Mwangecho! Mwangecho!
Mume wangu meng'ara kweli leo. Haya, za wapi? Haya, waelekea wapi? Na maana hunielewi?
Hivi wewe mwanamke, hii kauli ya kuniita mimi mume wangu unaitoa wapi? Kwanza mume wangu, mume wangu wa ndoa ipi? Wewe mwanamke, mbona unanishobokea tu? Sijakuoa mimi. Mimi kwanza sikutambui. Alafu kwanza wewe mwanamke nikome kwanza. Wewe umekuja hapo umejileta mwenyewe, sijakuhitaji, alafu umekuja mwenyewe unaniita mume wangu, naenda wapi? Naenda wapi kivipi? Naenda kwa mambo yangu mimi mwenyewe najua mimi mwenyewe naenda kufanya nini. Kwanza mimi nataka kuambia unikome na nakuhakikishia lazima utashinda. Sasa mimi naenda zangu.
Hiyo ni tela sinema bado, lazima mwingie wanane zangu.
Kwani huyo mbuyu mwanangu sasa amesoma nini? Kama acha tumuelewe mwanangu. Hamna kitu. Hamna.
Ameweza mpaka lini? Mimi ninakupenda sana.
Mimi kila kitu, ila wewe usikose kabisa. Vipi kazi yangu umemaliza?
Mkuu, tumejaribu kumfuatilia baada ya wiki moja nyuma.
Kwa hiyo ina maana kuna msaliti. Sababu mara kwanza nilipokuja kule hakuwa mtu anajua, lakini sasa hii Kama nilivyokuwa wakati ule, mtu alikuwa anajua kunaendelea nini, sasa amemwambia akatoroka, si ndio?
Hapana mkuu.
Hivi ni wewe?
Hapana mkuu.
Hivi ni wewe?
Sidhani mkuu.
Hivi ni wewe?
Hapana mkuu.
Hivi atakuwa ni nani?
Sidhani mkuu kama kwa kikosi yangu kunaweza kuwa na msaliti, ila mkuu, tungekuomba wewe ungerudi nyumbani kwa sababu wanakijiji hawajui tuko huko kwa lengo gani. Wewe ningekuomba ungerudi mjini, sisi tutamfuatilia huyu kijana mguu kwa mguu, pahali ataingia na sisi tutakuwa hapo. Sisi tukimpata tunamalizana naye mkuu.
Sawa, mjiamini sisi.
Tujiamini kabisa, tuko sawa.
Sawa. Sawa. Nendeni kazi.
Wewe Mwangecho. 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 Mwangecho.
Oh, hey. La, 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 la.
Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Tatu penzi kidonda changu, sina changu nalia mwenyewe, ila mimi sikufahamu kosa gani miaduni